Anaitwa Valentin Nouma, beki wa kimataifa kutoka kule nchini Burkina Faso, ambaye huyu ametambulishwa leo hii kuwa ni miongoni mwa wachezaji wapya wa kimataifa waliosajiliwa na Simba mapro kutoka nje ya nchi kwa ajili ya msimu wa 2024-25. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 24 kwa sababu alizaliwa Februari, ana miaka 24, alizaliwa Februari mwaka 2000. Yes. Urefu wake ni futi 5 na inchi 8, futi 5 na inchi 8, futi 5 na inchi 8. Uzito wake katika baadhi ya vyanzo vinataja kwamba ana uzito wa wastani wa kilo 74. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kijana mdogo lakini mwenye umbile zuri la kuweza kuhimili mikiki mikiki ya mpira wa miguu vizuri sana. Huyu ni mchezaji ambaye ametambulishwa Simba akitokea katika klabu ya Saint Eloi Lupopo ya kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo kabla inakumbukwa stori zilikuwa nyingi, tetesi zilikuwa nyingi zikimhusisha huyu Valentin Nouma, na hazikuwa zikimhusisha tu na Simba bali na klabu nyingine mbalimbali kubwa barani Afrika. Ni kwa sababu moja tu, huyu ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, na hata katika msimu uliomalizika 2023-24 akiwa katika klabu ya Saint Eloi Lupopo kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye Nouma ni miongoni mwa wale ambao walionyesha kiwango bora sana. Ni beki wa kushoto ambaye wakati mwingine cheza yake huwa ni kama sio beki, ni kama playmaker, ni kama kiungo. Yes, katika kushambulia, kwa sababu kama ilivyo tunavyofahamu katika mpira wa kisasa mara nyingi mabeki wa pembeni huwa sio ma fullbacks bali ni ma wingbacks. Yeye hutekeleza vyema jukumu hilo pindi timu inaposhambulia kwa kwenda kasi upande wa kushoto, akiongeza mapana ya uwanja na hivyo kutoa fursa kwa winga wake wa kushoto kuingia ndani, kisha yeye kwenda kupiga cross. Lakini wakati mwingine naye pia huingia ndani na hivyo kufanya kinachoitwa underlap. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, beki wa pembeni anapopanda kama ni kulia ama kushoto kwenda kuongeza mapana ya uwanja akapiga cross, tunasema ame overlap. Lakini akiingia ndani akicut in tunasema ana underlap. Sasa yeye ni mzuri katika kuoverlap na kuunderlap. Valentin Nouma kwenye kucheza, licha ya kwamba ni beki tatu kama nilivyotoka kueleza katika mfumo pengine wa kuwa na mabeki wanne, yeye huwa kwa sababu hiyo anaweza akapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Wakati mwingine akipanda anaingia ndani na kufanya hiyo niliotoka kueleza kwamba ni underlap. Yes, underlap. Na akifanya hivyo anafanyaje? Ni kwamba anakuwa na uwezo pia wa kupiga mashuti, kujaribu kufanya majaribio ya kufunga. Lakini pia uzuri wa Nouma mwingine ambao Simba hakika watanufaika naye sana endapo ataendeleza uwezo wake huu ndani ya jezi za wekundu wa Msimbazi ni kupiga free kicks. Ndio, anapiga free kicks kwa usahihi sana, mara nyingi zinakwenda moja kwa moja wavuni. Hivyo wapinzani wakifanya madhambi karibu na mstari wa 18, basi wajijue kwamba wanakuwa hatarini, kwa sababu akienda kupiga yeye, na hususan mipira inayotokea upande wa kulia ili apate nafasi ya kucurve, kuikunja, basi mara nyingi hujaa wavuni. Huyu ni Valentin Nouma. Lakini eneo lingine ambalo ni mzuri sana ni katika kuanzisha mashambulizi ya haraka haraka, kwa maana kwamba wakati mwingine timu inaposhambuliwa halafu mpira unaenda kuishia kwa golikipa wa timu anayoichezea. Sasa mawasiliano yake na kipa wake huwa ni mazuri sana na huzalisha mabao kwa timu anazozichezea, kwa sababu mara moja huwa na jicho la kuona fursa na kukimbia, na mawasiliano yake yakifanyika vizuri na kipa, maana yake huanzishiwa mpira mmoja tu na kisha hudrive kwa kasi, hukimbia kwa kasi kwenda katika eneo lenye nafasi la timu pinzani, kwa sababu wakati huo wanakuwa wanashambuliwa kwa kushtukiza, tunasema counter attack. Mara nyingi hupika mabao kwa mtindo huu. Kwa sababu nyingine, kwa lugha nyingine, Ayubu Lakred, golikipa miongoni mwa makipa wa Simba, anafahamika kwa uwezo huu. Inakumbukwa kwa mfano katika mechi mojawapo ya Ligi Kuu Tanzania Bara walipocheza dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Chamazi, kuna mpira ambao Tabora United waliona kana kwamba wamepata bao, lakini mwamuzi katika mechi hiyo hakuona kwamba mpira umevuka mstari wa goli na kuwa bao. Kipa Ayubu Lakred hakupoteza muda, aliuanzisha mpira kwa haraka ukenda kuipa Simba bao katika mechi dhidi ya Tabora United. Wale wanaofuatilia wanakumbuka vizuri. Sasa Ayubu Lakred kama anacheza na Nouma alafu Nouma yupo uwanjani, maana yake wapinzani watapata shida sana katika baadhi ya nyakati, kwa sababu huyu Nouma ndio mzuri sana katika kuchangamkia mipira namna hii na kuiwezesha timu yake kuwafungua wapinzani kwa haraka na kupata nafasi ya kufunga. Huyu ni Valentin Nouma, lakini ana uzoefu.
Kabla ya kutua Saint Eloi Lupopo, alishacheza katika ligi kuu ya Burkina Faso kule kwao. Ameshawahi kuwa beki bora katika ligi kuu ya Burkina Faso, lakini ashapitia timu za Rahimu FC ambayo ilimwezesha kucheza mechi mbili za hatua ya awali ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Inakumbukwa katika mechi hizo mbili akiwa na Rahimu FC kule kwao nchini Burkina Faso, huyu Nouma alicheza mechi zote mbili kwa maana ya dakika 90-90 dhidi ya Enyimba katika kuwania kufuzu hatua ya makundi. Ni hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika, ilikuwa msimu wa 2020 2021. Akacheza kwa dakika 180. Of course, katika mechi zote mbili dhidi ya Enyimba, mechi ya kwanza kwao walifungwa 1-0. Mechi ya pili iliyokwenda kuchezwa kule nchini Nigeria wakatoa sare ya 1-1. Matokeo ya jumla wakatolewa kwa mabao 2-1. Kwa hiyo ana uzoefu wa ligi ya mabingwa hatua za awali. Yes, hakuwahi, ukifuatilia historia yake, hakuwahi kucheza katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kombe la shirikisho pia haonyeshi kuwa na uzoefu wa kucheza mechi za kombe la shirikisho walau kufikia hatua ya makundi. Kwenye hatua za awali alishawahi kuwamo, lakini pia katika mechi hizo za awali za kombe la shirikisho inaonyesha alikuwa benchi, hakuwahi kucheza dakika hata moja. Lakini kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso ambayo hujumuisha nyota wengi kutoka barani Ulaya, mwalimu Brahma Traore kwa mfano hivi sasa amekuwa ni miongoni mwa nyota ambao huwajumuisha kutoka barani Afrika. Yani Burkina Faso ni miongoni mwa mataifa ambayo yamejaliwa kuwa na vipaji vilivyosambaa duniani kote, na wengi ambao huitwa katika timu ya taifa wanacheza soka la kulipwa katika nchi mbalimbali barani Ulaya. Hapa unawataja wachezaji kama Edmond Tapsoba anayecheza Bayer Leverkusen, mabingwa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, lakini unataja wachezaji kama wale wanaocheza katika ligi kuu ya England, wananyota anacheza katika klabu ya FC Bournemouth, lakini wapo wachezaji wanacheza ligi kuu ya Ufaransa, Denmark na kwingineko barani Ulaya. Kati ya wachache ambao hujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso ambao hawachezi Ulaya, wanacheza barani Afrika ni pamoja na Stephane Aziz Ki wa Yanga, Stephane Aziz Ki wa Yanga, lakini ni pamoja na yeye huyu Valentin Nouma wa klabu ya Saint Eloi Lupopo ambaye leo hii ametambulishwa rasmi, sasa atakuwa ni wa kuvaa jezi za nyekundu na nyeupe za wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Tanzania, anakuja kunogesha, anakuja kuongeza kitu cha ziada katika ligi kuu Tanzania bara, lengo likiwa kuiwezesha Simba kutimiza malengo yake ambayo ni pamoja na kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara waliokosa mara tatu mfululizo ukiangukia kwa watani zao wa jadi Yanga, ubingwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo mara tatu mfululizo limetwaliwa na watani zao wa jadi Yanga, lakini pia kufika mbali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambapo Simba kwa msimu wa 2024-2025 inashiriki na matarajio ni kwamba walau ifike fainali ama kutoa ubingwa, kwa sababu miongoni mwa timu zote zitakazoshiriki michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Simba ni timu namba 2 kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Namba 1 wanaowazidi Simba ni Zamalek ya Misri, namba 2 ni Simba. Wengine wote wanaoshiriki kombe la shirikisho msimu wa 24-25 hakuna anayefikia ubora wa Simba ukiondoa hao Zamalek iliyotoka kuwataja. Sasa ili kutimiza malengo hayo lazima wapate wachezaji bora wenye nishati ya kutosha, wenye usongo wa mafanikio, wenye njaa, akiwamo huyu Valentin Nouma ambaye rekodi zinaonyesha hajawahi kutoa ubingwa katika ligi kuu, hajawahi kufika hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF kama nilivyotoka kueleza. Sasa anakuja kuongezea kitu Simba. Lakini jambo lingine, pamoja na uwezo wake wote, ni kwamba anakuja kumpa maswali ya ziada beki mwenye uhakika katika nafasi hiyo ya beki tatu, left back wa Simba ambaye ni nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Ndio, kwa sababu inakumbukwa vizuri Simba katika msimu uliomalizika 2023-24 Mohamed Hussein Tshabalala ameendelea kutumikia Simba, kuvuja jasho kwa kiwango cha juu mno, akikosekana mbadala sahihi wa kuweza kufikia kiwango chake na kumchallenge kwa nafasi hiyo. Ushahidi ni kwamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba walifika hatua robo finali wakatolewa kwa matokeo ya jumla na Al Ahly kwa mabao 3-0 baada ya kufungwa 1-0 kwa Mkapa, 2-0 kule nchini Misri. Simba ilicheza mechi 8 kwa maana 6 za hatua ya makundi walipokuwa kundi B, halafu 2 za hatua robo finali hizo walizocheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Kwenye makundi walicheza dhidi ya Jwaneng mechi 2 nyumbani na ugenini, ASEC Mimosas ya Ivory Coast nyumbani na ugenini, lakini pia Walicheza na Wydad Casablanca ya Morocco nyumbani na ugenini. Jumla mechi 8. Katika mechi 8 Shabalala alicheza mechi zote 8. Mwamba huyu. Na hakuacha hata dakika moja. Kwa lugha nyingine alicheza dakika zote 90, hata sekunde moja hakukosa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi za Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Kwa hiyo utaona Shabalala alicheza dakika 720. Akagusa mpira mara 548. Shabalala huyu alifanya kazi kubwa na miongoni mwa mabeki, miongoni mwa wachezaji waliofanya tackling nyingi kwa mafanikio katika msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Shabalala yumo ndani ya top 3 akiwa amecheza tackling 27 kwa mafanikio, kuonyesha ni namna gani kugusa mpira mara 548 katika dakika 720 uwanjani. Manake yeye game involvement, kuhusika katika mechi kwa juu sana, lakini kufanya tackling 27 inaonyesha ni kwa namna gani Shabalala Mohamed Hussein hujituma sana. Sasa yeye ni binadamu, mechi nyingine anaweza akachoka na Simba kwa sababu inahitaji kutoa mataji katika msimu wa 2024-2025 lazima awe na mbadala sahihi kwa nafasi ya Shabalala, ili wakati mwingine katika rotation ya Mwalimu Fadlu basi awe akicheza Nouma na kutoa huduma kama ya Shabalala, kwa sababu naye ana kasi katika kupanda, mzuri katika kudribble mipira, kupiga chenga na pia kubwa zaidi kunyang'anya mipira. Mfano, Nouma amewahi kushiriki michuano mbalimbali ya mataifa. Kwa mfano, hivi karibuni kule nchini Ivory Coast katika michuano ya AFCON, timu yake ya Burkina Faso tunakumbuka vizuri ilishiriki, na yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota walioshiriki katika michuano hiyo na alicheza dakika 10. Tunakumbuka wachezaji wengi wa Burkina Faso wanatoka Ulaya. Katika dakika 10 mwamba huyu aligusa mpira mara 12 Nouma, akatoa pasi 7 zikafika 4, lakini kubwa zaidi kwa dakika hizi 10 alifanya ball recovery, alitoa mpira kutoka kwa wapinzani mara 2 ndani ya dakika 10. Huu ni miongoni mwa ubora wake Nouma, na pamoja pia ana uwezo mkubwa wa tackling. Hivyo vyote Simba watavihitaji, lakini hakuna zuri lisilo na kasoro. Miongoni mwa changamoto atakazokutana nazo kwa haraka kabisa ni namna ya kushawishi benchi la ufundi limpatie namba yeye na sio nahodha Shabalala, Mohamed Hussein Shabalala. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu amemkuta mwenyeji, sio kwa sababu ni nahodha, bali uwezo mkubwa alioonyesha Shabalala katika kipindi chote ambacho hupata nafasi ya kucheza mikononi mwa makocha mbalimbali. Shabalala ameendelea kuwa bora bora mno kiasi kwamba mabeki wengine wanashindwa kumchallenge vya kutosha. Shabalala kwenye kupanda yumo, Shabalala anapiga cross, Shabalala ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, Shabalala analeta utulivu nyuma katika kikosi cha Simba. Lakini Shabalala ndio best katika tackling. Watu wengi ile walifahamu, wakiwemo mashabiki wa Simba, kwa sababu baadhi huamini kwamba mkali wa tackling alikuwa ni Enock Inonga Baka. Lakini kwa mfano msimu wa 2022-23 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba nzima aliongoza kwa tackling. Wakati Simba ikiishia hatua robo finali na kutolewa na Wydad kwa penalty, ni Shabalala aliyefanya tackling za mafanikio 17 akifuatia Enock Inonga Baka aliyefanya 11. Halafu kutoka Enock Inonga Baka wakaja akina Clatous Chota Chama waliofanya tackling 7 kwa mafanikio. Kwa hiyo unaona Shabalala 17, Enock Inonga Baka 11, alimzidi 6. Lakini katika ligi ya mabingwa iliyomalizika hivi karibuni, nimetoka kueleza kafanya tackling 27 na yeye ni miongoni mwa wachezaji watatu bora katika tackling Afrika nzima kwenye michuano iliyomalizika ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa timu yake ya Simba iliishia hatua ya robo finali. Lakini katika msimu huo wa 2022-23 kwenye ligi kuu Tanzania bara, Shabalala ndio mchezaji aliyecheza kwa dakika nyingi ndani ya Simba kuliko wachezaji wote. Alicheza mechi 25, dakika alicheza 2228. Mwamba huyu Shabalala. Unaweza ukaona. Aliyemfuatia alikuwa Shomari Kapombe, beki mbili wa Simba, mzoefu mwenzake, yeye alicheza kwa dakika 2137, wakifuatiwa na Aishi Manula golikipa katika msimu wa 2022 2023. Lakini ligi ya mabingwa nimetoka kueleza amecheza dakika zote kila sekunde, dakika hizi 720. Sasa Nouma ana kazi ya kushawishi benchi la ufundi juu ya kufanya rotation, kufanya mbadilishano kwamba baadhi ya mechi Shabalala naye apumzike ili acheze yeye. Vinginevyo akizembea, makocha kina Fadlu na wasaidizi wake watajikuta hawana namna nyingine isipokuwa mwamba Shabalala nahodha aendelee kucheza kila mechi, kwa sababu Shabalala amekuwa akifanya mambo mengi kwa ufanisi kulingana na maelekezo ya makocha. Hiyo ni changamoto kwake yeye ambayo hakika hii ni changamoto chanya, kwa sababu itamfanya aongeze zaidi ubora wake, asizembee na hivyo kuinufaisha Simba mwisho wa siku katika kutimiza mipango yake. Changamoto nyingine ni kweli kwamba yeye ni mzuri sana katika Kujenga mashambulizi ya timu. Kwenye kupanda, yes, akitokea upande wa kushoto anabadilika pindi timu inaposhambulia, kutoka kuzuia kwenda kushambulia, anabadilika kutoka kuitwa beki anakwenda kuwa kiungo kabisa. Ni mzuri sana Nouma, ana kasi kama nilivyotoka kueleza, ana dribble mipira, anakokota mipira kwa ufanisi, na ni mzuri pia kupiga faulo za karibu na lango la wapinzani. Lakini wakati mwingine huwa eneo lake hilo hilo wapinzani hujenga mashambulizi na hiyo kwenda kupata mabao, kwa sababu wanajua wana time pale anapopanda, anapojisahau, basi eneo lake ndilo huenda kushambuliwa, na hivyo kuwafanya walinzi wakati wa timu yake, viungo wa ukabaji wafanye kazi kubwa kwenda kukava eneo lake, na wakizubaa ndipo huwa chanzo cha mabao. Ndio, hili ni lazima alifanyie kazi, kwa sababu anapokuwa ndani ya Simba, Simba yenye malengo makubwa katika msimu wa 2024-2025, basi anapaswa kucheza kwa tahadhari wakati akiexecute mipango yake, kupanda kwenda kusaidia Simba ipate mabao, asijisahau katika eneo lake lisije ikawa chanzo cha kuzalisha mabao. Ukiondoa hilo, mengineo ni kwamba anakutana na timu ambayo ina presha kubwa kuliko kote alikotoka. Yeye Nouma anaonekana amecheza Saint Eloi Lupopo. Lupopo haina mashabiki wenye presha kubwa kama Simba, ndiyo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Klabu aliyotoka Raimu FC, klabu aliyotoka AS Douanes, kote huko hajawahi kukutana na presha kama atakayokutana nayo Simba, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa 10 barani Afrika, ikiwa nafasi ya 6 kwa ubora. Kwa Tanzania ni miongoni mwa klabu mbili kubwa zenye historia ndefu nchini Tanzania, kongwe, na ina mashabiki karibu katika kila engo ya nchi hii. Kwa sababu hiyo, mara zote utakiwa mchezaji anayepata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba, kama ilivyo klabu nyingine kubwa, ni kwamba ufanisi unatakiwa 100% au hata zaidi. Kinyume chake, akiumba kidogo tu pressure itakuwa kubwa, na asipogangamala anaweza kutoka nje ya mstari na kujikuta anashindwa kuonyesha kile ambacho ametoka kukifanya alikotoka.